Hapa kwa ajili ya kutoa burudani. Nataka katika mazungumzo yako, katika hotuba zako, uweke kipengele cha kusikiliza maswali na hoja za wana Bukombe. Nenda sauti, nenda sauti, ukaingie kwenye moyo wa mzalendo huyu.
Nimekuja mimi, nimekuja na madiwani wenzangu 17 kutoka kata zote zilizoko wilaya ya Bukombe. Tumekuja na madiwani wa viti maalum kwa ajili ya kuja kuwaombeni kura zenu. Sasa kwa sababu ukisimama hapa ukaona watu wengi namna hii, unaweza ukajikuta umesahau ya kusema. Mimi ninaogopa nisije nikasahau jambo muhimu lililonileta hapa, na lenyewe ni moja tu, ninaomba kura zenu niendelee kufanya kazi. Nimekuja kwenu tena kuwaombeni tumchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa wananchi wote wa Bukombe mkiwakilishwa na wenyeji wetu wa kata ya Uyovu, kwa unyenyekevu mkubwa ninawaombeni tumchague mdogo wetu Kurusanga Inyasi awe diwani wa kata yenu ya Uyovu. Na hapa ninazungumza nikiwa na uzoefu. Nimefanya kazi nikiwa na diwani wa chama kingine. Ninajua ugumu wa kufanya kazi na diwani msiyozungumza lugha moja. Wilaya yetu ya Bukombe, Mheshimiwa Rais ametufanyia kazi kubwa kwenye kutekeleza ilani. Wengi wameeleza hapa. Mheshimiwa Kalemani ameeleza changamoto ya umeme kwenye maeneo mbalimbali. Niliwahi kuambia changamoto tulizonazo zitaondoka moja moja. Ziko ambazo tumeshazimaliza. Bukombe haikuwa hivi, labda kwa mtu ambaye hajawahi kuja Bukombe mwaka 2015 kurudi nyuma. Hatukuwa hivi. Kilele cha kwanza Mheshimiwa Rais alichotufanyia, hata lami ya kutoka Uyovu kwenda Bwanga kwenda Geita haikuwepo miaka 5 iliyopita. Leo ipo, kielelezo kingine kwamba Dr. Magufuli anatupenda. Hata shule tulizokuwa nazo, zahanati tulizokuwa nazo, vituo tulivyokuwa navyo vilikuwa duni. Kituo chetu cha afya cha Uyovu kiko hapa, ninyi ni mashahidi. Kilikuwa na hali mbaya sana miaka 5 iliyopita. Mzee huyu ametuletea mamilioni ya fedha, milioni 500 zimemwagwa pale. Leo ukienda pale utafikiri uko kwenye hospitali ya wilaya, na watu wanatibiwa hapa kutoka Bukombe, wanatibiwa hapa kutoka Chato kwa Kalemani, wanatoka Biharamulo wanatibiwa hapa, mpaka Wakakonko wakifika hapa wanasema Mwakeye Makabazi, wanatibiwa hapa kwenye kituo chetu cha afya, kwa sababu Mheshimiwa Magufuli ametufanyia kazi kubwa. Achilia mbali miradi ya maji, miradi ya maji mikubwa imekuja, na kwa mara ya kwanza tumepata fedha za maji zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya wilaya yetu. Leo ukienda Ushirombo maji yanasambazwa, hapa Uyovu maji yanasambazwa, visima vinachimbwa kwa ajili ya kuwapatia wananchi maji ya uhakika, barabara zinajengwa, masoko yanajengwa, wananchi wa Bukombe wamechangamka kuimarisha uchumi wao. Maeneo mengine ambayo walikuwa wanafukuzwa kwenye uchimbaji madini kwa sababu kuna mzungu amekaa hapo. Ukienda Kerezia, Watanzania wa Bukombe mlikuwa mnaangalia dhahabu, ukienda Ikuzi dhahabu zilikuwa zinaangaliwa. Rais Magufuli ametufanyia. Leo wananchi wa Bukombe wanashughulika na uchimbaji madini kwenye maeneo yetu. Zahanati zilikuwa mbili, vituo vya afya vilikuwa viwili peke yake wilaya nzima ya Bukombe. Tena vituo vyenyewe vya zamani, kituo cha kwanza cha Uyovu cha mwaka 69 na kituo kingine cha Ushirombo cha mwaka 96, wakati ule tukiwa wilaya moja na Kahama. Hatukuwa na kituo kingine kipya cha kwetu. Leo vijiji vyote, maeneo yote kwenye wilaya yetu tunajenga zahanati, tunajenga vituo vya afya kwa ajili ya kuwapatia watoto wetu huduma na wakina mama wajifungulie mahali pazuri. Nikizungumza umeme, mwaka 2015 wilaya yetu ilikuwa haijawahi kuingia kwenye mpango wa REA. Mradi tuliokuwa nao mwaka 2015 ni mradi mdogo wa Electricity 5 ambao ulikuwa wa vijiji 7 peke yake. Mheshimiwa Waziri wa Nishati amezungumza hapa, amewaambia rekodi hiyo inasimama. Tumetoka kwenye vijiji 7 mwaka 2015, leo tuna vijiji 70 ambavyo tumevigeuza, vingine vilikuwa vitongoji viwe vijiji, tumekwisha kupata umeme. Kazi tulionayo ni kusambaza umeme kwenye maeneo ambayo hatujayafikia, na Mheshimiwa Waziri yuko hapa, mmemwona amezungumza, tutasambaza umeme huu. Watu wa Ibamba, Tulikuwa na shule ambayo watoto utafikiri ilikuwa mkutano wa hadhara. Baada ya elimu bure kuletwa nchini, Ibamba pale watoto wa darasa la kwanza walioandikishwa walikuwa 1250, walikosa madarasa. Tukaenda tukaomba serikalini, tukaletewa fedha, tukajenga madarasa, lakini yale madarasa hayakutosha. Tumekuja na formula mpya maeneo ambayo hayakuwa na shule, sasa tufungue shule. Yobaika tunafungua shule, Azimio tunafungua shule, ukienda pale Masambi tunafungua shule, ili watoto wetu waache kuvuka barabara na kugongwa magari, wapate huduma za elimu huko huko nyumbani. Tunayo sababu ya kuomba kura kwenu, na sababu hiyo ni maendeleo. Niwaombe wananchi wa Bukombe kwa unyenyekevu mkubwa, kila mmoja akawe balozi kwa mwenzake, tukaombe kura kwa Watanzania wenzetu wa Bukombe.